Wanaharakati chini ya muungano wa Linda Jamii sasa wanataka serikali kusitisha uagizaji wa mchele kutoka nje, wakisema hatua hiyo itawaathiri wakulima wa humu nchini. Wanaharakati hao wanasema hatua hiyo inawapa kipaumbele mabwenyenye wanaoleta mchele bila kulipa ushuru ikilinganishwa na wakulima walio na mazao yao na ambayo wanatozwa ushuru wa hali ya juu.
Kenya urgently needs to support domestic production rather than expose local farmers and value chain businesses to unfair and destructive competition. The government is being deliberate and intentional in sabotaging local rice farmers by allowing cheap, duty-free imports to flood the market every year. Many face imminent closure if these imports continue unchecked, especially given the rising operational costs and punitive taxes.
We want to stop this importation on commodities that we can locally produce. That is the only real empowerment that we can do to our people. But if you continue importing, that means you want to ensure that Kenyans continue becoming poor and poorer.
Naam, kutoka